Good morning, good morning. What's up, everybody? Your guy the Top is in the building. So there's an online bully known as Senje, sijui Senje wa Gulf or something like that. Huyo mumama wa Gulf huyo. Yeah, anaitwa Shosh. Huyo, whatever anaitwa. So this person anafanyanga content fulani hapo yenye kazi yake ni kusema uongo juu ya watu, kuharibia watu jina na brand. And she thrives in it and she thinks she's untouchable. Sasa wacheni nimpange. Anashinda akisema ana lawyer, sasa itabidi ametafuta lawyer. If there's anybody who has information about where she is, what she does, ako country gani na anafanya nini, na ako na namba yake na ako na jina zake kamili, nitumie kwa DM, nitakulipa. That's all I need. Nitumie kwa DM, nitakulipa pesa nzuri. I need information about her, where she is, what her name is and what she does. Najua ni house manager mahali, yeah, sijui tu ni Gulf wapi, juu Gulf ni kubwa. Nitumieni juu nimemwona anatukana watu online, amekuwa anatukana watu nini, anakuja anasema mastori, na nimenyamaza, I just ignore. It's all fun and games, but now it's not funny anymore. Send me the details, I'll pay you. Wacheni nipange Senje sasa. Ameguza wrong number, wacha nimpange.
We wadaku, sina lawyer na sina lawyer kabisa. Siamsikii aje Oga Obinna ako na kaswende, na hiyo kaswende inasemekana Diaperman pia alikuwa na hiyo kaswende. Sasa huyu Skolani kama ndiye alipatia Diaperman kaswende, alafu na huyu Obinna alitoa wapi hiyo kaswende kama si anamkulia ama anamkulia? Juu nasikia ya kwamba Oga Obinna hiyo mboro yake imefura. Nasikia hata saa yako na shida. Who does that? Who does that? We, sina lawyer. Sina lawyer. Ndivyo sitakangi kufuatilia. Sina lawyer. Who does that? Kaswende. Oga Obinna. Yo. Hii ni hatari mushkila. Sina lawyer na nimeenda. Who does that? Haram.
Senje wa Gulf, however stupid you are, let me just advise you. Though this year we had said we need to minimize on advice, but let me tell you something. You see these videos we always post on TikTok, and then unapata watu wamekuja pale comment section wanakuhype, wanakupea motisha, wanakuambia tupee, tuambie nini imefanyika nini. Those people siku kitaumana, they won't be there for you. And of course side yako kishaumana, it's just a matter of time. Because watu wamekungoja Kenya, udunde tu Kenya hivi and then wafungue faili zako pale kwa koti. Ni more than 9 people. Actually, one thing you should never wish to experience in your life ni mambo ya koti. These things are so expensive and I'm telling you, they're going to drain you. Hizi miaka zote umefanya kazi huko Gulf, you might end up spending all that money umefanyia Gulf kwa koti. So don't be on social media to entertain people. Like now you abuse other people just to entertain your followers. Siku kitaumana side yako, these followers of yours won't be there. Actually, a good number of them watakuwa hapo wakikutusi, wakikuchekelea na wakifurahia venye unaspendi pesa zenye umefanyia kazi sijui miaka ngapi. So unakuanga na kichwa kubwa. Shida hutakangi kutumia akili iko kwa hiyo kichwa, unless pia akili haiko hapo ndani. But ukirudi hapa Kenya ndio utaamini Kenya si kubwa the way you think it. Maybe unaweza rudi hapa Kenya kisirisiri, alafu uishi Kenya kama watu hawajui. Watu watakuseti ni watu wako very close to you. So be careful. Kenya ni ndogo sana. Ukirudi it's going to be T for tough.
Oga Obinna, Oga the top. Oga Obinna, I'm sorry. I'm sorry kababa. Yeah. Nimekwambia tu sorry. Another thing is, sikujua nikiongea hivyo utakasirika na ujamu hivyo. So I'm sorry.
Sawa sawa. Na wale wa mama mnakuja kunitusi kwa inbox yangu, style up bwana. Niliwaambia nunueni simu iwasaidie, sio simu ya kutukana watu. Uko na simu ya pesa mingi na ikusaidie. Who does that? Hmm? Who does that? Hmm? So Obinna, I'm sorry. Nimekuomba msamaha Obinna. We kama utanisamea ni sawa. Kama tena pia utanisamea tena pia ni sawa. It's upon you baby. Who does that? Haram.
So what happens sometimes, umejua kuna wase ufikirie like if they are on a distance, ati unaweza ongea tu vile unataka, hakuna mwenye anaweza kufikia, not knowing that you are putting those you left behind on a risk, more so your family, because end of the day kama hawezi kukufikia, what do you think, what next? Yeah, they will come for your family. Yeah. So huyu mwenye anaona tu unaweza ongea tu nini nini, my friend, just know that kama hawawezi kufikia, but they can reach out to your family, na hapo ndio sasa mambo itaanzia hapo. So wewe ndio unajifikiria huko huko, umesahau like umeacha familia huku nyuma. Yeah.
Yenyewe nimefurahi, nimefurahi. Unachezea wa kuchezewa. Kumbe Senje anachezeanga tu kina Kadiani. Enjo anachezea nani? Anachezea kina Mulamwa. Leo amepatikana. Amepatikana. Na ni funzo kwa wengine. Kama uko kwa ground usipofiata mdomo, mutalala ndani. Yani hata nawahurumia. Wadaku sasa ni pole pole. Jamani, hii ni 2025. Msifikiri tuko live ya 2014. Msifikiri tuko hey, nakwambia. Ukipanua mdomo kuwa na pesa pia. Usipanue tu mdomo na unauza mtumba, utalala ndani. Ukipanua mdomo, panua mdomo ukijua una kakitu. Panua mdomo ukijua una backup. By the way, mimi wameni block wote. Sasa nashangaa leo Senje amenia ni block. Nilikuwa na amani TikTok. Nilikuwa na amani. Wala, wala.
We Obinna, I am so sorry. I am so sorry. Yo. Obinna, nimekuomba tu msamaha. Just forgive me and forget. Nisamee. You expose my number, message napata ni mingi, matusi napokea ni mingi, M-Pesa kila mtu anataka confirm jina yangu. Who does that? I am sorry. I know what I did for you, it's wrong. Mambo ilienda segemnege, sio venye kulikuwa. What I can tell you, Obinna, I am so sorry, I am sorry, and I am sorry. Thank you.